Asanteni sana. Asante wamama, nimeona wanaweza kurusha shingo kidogo kama Wamasai. Na mimi niko na furaha sana. Naitwa Pauline Lenguris. Mimi natoka huko Samburu. Na huko Samburu tuko na Wakikuyu wengi sana. Na wamenituma na salamu. Mmepokea je salamu ya kutoka Samburu? Mimi pia ni wenu. Mimi kuzaliwa ni Msamburu na nimeolewa na Wakikuyu. Na pia hapa Kinangop tuko na familia ambayo iko hapa. Na nitakuja kuwatafuta familia ya Mzee Chege. Kuna Mwenda Andu yuko hapa. Sijui kama kuna watu wanajua hapa. So tuko na familia hapa. Kwa hivyo mimi niko na furaha sana. Nataka kushukuru Mheshimiwa Faith Gitau. Yeye ni mama wa nguvu sana. Na nataka watu wa Nyandarua mjipigie makofi kuweza kuchagua kiongozi kama huyu. Mimi ni mara ya kwanza nimeingia bungeni. Lakini yeye alitupokea, alitufunza kama mama, na kweli mlichagua kiongozi ambaye anapendeza sana. Sio rahisi kuunganisha wakina mama wa Kenya 47. Zaidi ya kufanya kazi yenu, ametuunganisha sisi wakina mama wote. Yeye ndio kiongozi wetu. Ni rahisi kupata kiongozi kama huyu? Hebu pigieni mama makofi jameni. Pale bungeni pia rais aliona kwamba ni mama wa nguvu sana, na alichaguliwa kama commissioner ambaye anasimamia kazi ya bunge mzima la Kenya. Je, kuna mama kama huyu tena? Kwa hivyo nyinyi mlifanya busara zaidi kumchagua mama kama huyu. Na nimeona katika brochure ile kazi amefanya. Mimi nataka kuuliza watu wa Nyandarua, nyinyi mnaangalia kazi ama mnaangalia kelele? Nyinyi mnataka kazi ama mnataka kelele? Mnataka watoto wenu waendelee kusoma? Mnataka wakina mama waendelee kufanya biashara? Mnataka stima? Mnataka barabara? Basi ndio huyu mama ambaye sisi tunawaletea leo. Na mtu ambaye amependeza katika wakina mama 47, si amependeza kwa Mungu pia? Na nyinyi watu wa Nyandarua mnasema aje? Mnampokea kweli? Kawaida mtoto tukizaa watoto anaenda nursery, anaenda primary, anaenda secondary, anaenda university, ndio? Si mama ametosha kuingia university sasa katika uongozi jameni? Wakina mama mtatuangusha je? Mimi naona wakina mama ni wengi sana. Hawa wamechangamka, hawa wako sawa. Jameni, na hapa katikati mnasemaje? Mimi nataka kusikia sauti ya pande hii. Mama ametosha kama na hajatosha? Ametosha. Hebu tuonyeshe kwa mkono kama ametosha. Asante sana. Faith, tunakushukuru kwa kazi mzuri. Na kawaida Mungu analipa mtu kwa matendo mazuri. Ukifanya mazuri, unalipa kwa mazuri, si ndio? Kazi yake ni pale bungeni ni tik. Katika uongozi wa kina mama ni tik. Na hapa Nyandarua tumeona ni tik, si ndio? Kwa hivyo sisi wote tunasema governor ni mama, si ndio? Basi sisi wote tuendelee kumwombea na tuendelee kumsupport. Wale wanapiga kelele, wacha waendelee na kelele. Na sisi tunaendelea na kazi, si ndio? Viongozi tunachagua wafanyie kazi. Serikali tunachagua itufanyie kazi. President tunataka mwenye ambaye anatufanyia kazi. Mimi naomba tupatie President Ruto wetu nafasi aendelee kutufanyia kazi. Na ikifika wakati wa siasa tutapiga siasa. Saa hii ni wakati wa kazi, azunguke Kenya mzima, aunganishe sisi wote tufanye kazi pamoja. Siasa ikifika, si jamaa tutamchagua tena jameni. Kazi mzuri iendelee. Wapi mkono ya Ruto jameni? Mkono ya Ruto, mkono ya Ruto. Kelele ya Faith, ya Faith, ya Faith, ya Faith. Basi Mungu amewasikia. Unajua sisi kwa Wasamburu ukiinua mkono hivi, nani ako juu? Si ni Mungu? Hiyo mkono umeinua umeonyesha nani? Hebu tuinue vizuri Mungu aone. Tuinue vizuri. Ai, naona wengine wameogopa kuinua. Wamama, hebu tuinue mikono namna hii. Basi hiyo mikono tumesema ni ya Faith na ni ya William Ruto. Mungu awabariki na awatendee mema. Asante.
Asante, wapi makofi?